Maarufu sana ni kutumia makaa ya mawe, lakini vile vile wanatumia gesi, wanatumia matairi ya magari, wanatumia plastics, inategemea na wakati huo kuna kitu gani ambacho kiko available. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba hizi nishati zinatoa hewa nyingi sana ya ukaa, carbon dioxide, ambayo inasababisha mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Yeah. Lakini vile vile utengenezaji wa ile saruji unatoa vumbi nyingi sana. Nafikiri ukienda pale Twiga Cement, ukiangalia upande wa pili ule mchana utakuta kuna giza, ile ni vumbi ambayo inaweza ikafyonzwa moja kwa moja kwenye mapafu. Lakini vile vile kutokana na process ile saruji inatumia gharama kubwa kuweza kutengeneza, sababu kuna baadhi ya materials, kwa mfano kama ile wanaita clinker, unaagiza toka nje. Kwa hiyo inabidi utumie pesa za kigeni kununua. Sasa sisi tukaona tutumie resources tulizonazo Tanzania, na wakati huo tukiwa tunasafisha mazingira, tutengeneze saruji mbadala ya bei nafuu, lakini yenye ubora kuliko iliyopo sokoni. Yeah. Sasa hivi iliyoko mbele yako ni mojawapo ya hivi vitu. Sasa huu ni udongo ambao tuna mojawapo tunaotumia kutengeneza hiyo saruji. Upo Tanzania nzima. Yeah, upo Tanzania, hata hapa upo. Yeah, sasa hii tumechukua sampuli tu. Yeah. Vile vile sasa hizi ndio taka ambazo tumeziprocess tukapata hiyo sio ashes, ni teknolojia maalum inayozalisha gundi, binder wanaita kwa Kiingereza. Yeah. Ambayo hii sasa gundi tunachanganya na huu udongo, kisha process kutengeneza hii saruji. Kwa hiyo hii sasa ndio saruji yetu sasa. Tuna aina kama 17 hivi za saruji, inategemea na uko wapi ya mahitaji, sababu ina sifa mbalimbali. Kwa mfano unaweza kutumia hii saruji kujenga sehemu zenye maji mengi, sababu sehemu nyingi zenye maji mengi ukijenga yale maji yanapanda kwenye ukuta, vile vile yanapandisha chumvi, matokeo yake ukuta unavimba na ukishaumuka.